Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Tuna tukio moja la mauaji ambalo limetokea tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2020. Tukio hili limehusisha familia mbili, kwa maana kwamba kulikuwa na pande mbili ambazo zilikuwa zinavutana, na limetokea katika eneo la hifadhi ya Biharamulo la misitu katika eneo moja la Mshishini mpakani mwa kijiji cha Nyarutefye. Mazingira ya tukio hili ni kwamba hizi pande mbili ni upande wa waoaji na upande ambao ndio ulikuwa unaolewa, yani kwa maana kwamba walikuwa wana binti. Kwa hiyo walishapanga mahali tayari na baadhi ya mali ilikuwa imeshatolewa, sasa walikuwa wanafuata mali iliyokuwa imebaki. Kwa hiyo siku hiyo majira saa 1 walifika eneo hilo kwa wakwe, kwa maana kwa wale waoaji, kwa kudai hiyo mali ambayo ilikuwa imebaki. Na kilichotokea ni kwamba wakati wanajadiliana na kufikia makubaliano, ndipo ulipotokea mzozo. Mahali zilizokuwa zimetolewa pale ilikuwa ni mbuzi mbili, lakini katika mazingira ambayo upande huu wa waoaji hawakupenda mbuzi moja atolewe, wakidai kwamba mbuzi huyo alikuwa ni kwa ajili ya shughuli zao za matambiko. Kwa hiyo mzozo uliendelea, na kadiri walivyokuwa wanapambana, upande mmoja unamrudisha mbuzi, upande mwingine unang'ang'ania yule mbuzi, kwa maana kwamba waondoke naye. Lakini ilifikia mahala sasa wakashindwa kuvumiliana wao kwa wao. Kwa hiyo huu upande wa waoaji wakamrushia bwana mmoja Kazimili Enos, ambaye ndio baba wa yule binti ambaye alikuwa anaolewa katika nyumba hiyo. Alirushiwa na kitu kizito ambacho baadaye akapata majeraha kichwani, hali ambayo ipelekea sasa naye arudishe. Kwa hiyo alimrushia kitu kizito upande ule mwingine wa pili, ambayo moja kwa moja ilikuja kumpata mtu mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Samuel Juma Msukuma mwenye umri wa miaka 25. Huyu kwa sasa tunavyoongea ni marehemu. Kwa hiyo alipopata majeraha hayo, ndugu walimkimbiza hospitalini, ambapo majira ya saa 4 za usiku alipoteza maisha. Kwa hiyo tunawashikilia watu 6 ambao walikuwepo katika mzozo huo. Mtuhumiwa wa kwanza katika tukio hili ni Lucas Lugendo mwenye umri wa miaka 46 na ni mkazi wa maeneo hayo ya Nyarutefye. Kuna Kazimili Enos mwenye umri wa miaka 39 ambaye ndio baba na binti wa huyo aliyokuwa anaolewa katika nyumba hiyo. Lakini tuna Mabula Luhaga Msukuma mwenye umri wa miaka 36. Tuna Shija Shishi Msukuma mwenye umri wa miaka 47 na Leonard Mayala Msukuma mwenye umri wa miaka 26. Watuhumiwa wote hao tunawashikilia na tunaendelea na upelelezi wa tukio hili ili kuweza kujua na kujiridhisha mazingira haya yaliyopelekea kifo cha Bwana Samuel Juma ambaye ndio kaka wa muuaji katika tukio hili. Muuaji amejulikana jitwa Shinde Juma, ni Msukuma mwenye umri wa miaka 20. Tukishakamilisha uchunguzi wetu wa watuhumiwa kwa namna moja au nyingine, kama watakuwa wamehusika sasa watafikishwa mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.